Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya jinsi tulivyokuwa tunakueleza kuwa jinsi gani umiliki pesa kwa kutumia mchele, karafuu na maji. Jinsi gani utakavyotumia ili uweze kufukuza wachawi katika kazi yako, katika biashara yako, na pia kukusafishia mwili wako na kuondoa minuksi katika uso wako kupitia hivyo vitu vitatu ambavyo nimekwambia. Kama tulivyokuwa pamoja kuanzia mwanzo, nafikiri tulielewana. Sasa tuliokuwa pamoja tunaendelea pale tulipoishia. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijamalizia stori hii ya kukufundisha wewe ili uelewe jinsi gani ya kumiliki pesa, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata vitu vyetu mara kwa mara pindi tunapovitupia vikiwa kwanza kabisa kuvisikiliza. Na pia mpenzi msikilizaji, haya mafundisho tunayotoa usidharau, fuatilia, fanya, kisha utakuja kushukuru. Dunia hii imejaa mambo mengi msikilizaji, usiyoyajua. Mambo mengi sana yapo katika ulimwengu wa sasa, mengi sana yako gizani, watu wengi hatufahamu. Hivyo tuliishia pale unapoanza kunyunyuzia yale maji ambayo kila mwanadamu duniani anatumia. Unanyunyuzia yale maji katika ile mchele na karafuu, huku unanuia mambo yako yote ambayo unayahitaji. Baada ya kumaliza kunuia kupitia yale maji, utachukua yale maji utahifadhi kwenye biashara yako, mpenzi msikilizaji, kama dukani, kama ni kwenye kazini kwako, kama ni wapi, sehemu ambapo unajua kabisa mtu hawezi kuyaona wala hawezi kufika, utahifadhi hapo, alafu utanipa majibu, mpenzi msikilizaji. Na pia kama una manuksi, unatoka kwenye kazi zako, unaweza pia ukagusa kwenye viganja, ukanawa uso, yaani ukagusa tu usoni huku unanuia mambo yako, inakusafishia nuksi, inakufanya uso wako upendeze, inakufanya kila mtu apende tu kukutazama na kila utakachokiongea mtu anakusikiliza. Hiyo ni moja ya dawa moja nzuri sana ambayo unaweza ukaifanyia kazi yako ikawa nzuri na ukapiga hela. Utakuja kushukuru pindi utakapokuwa unaendelea kusikiliza hii chaneli. Zingatia kwa makini. Unaweza ukaweka kwenye kazi yako au ukaweka kwenye biashara yako yoyote, au hata ukawa unanawa tu asubuhi uso tu, unagusa tu yale maji, unagusa uso wako kwa kunuia, unaondoka unaenda kazini. Mpenzi msikilizaji, tupo kwa ajili ya kufundishana, na haya tunayoyaongea ukiyafuatilia na ukiendelea kutusikiliza katika chaneli yetu utapitia kujifunza vingi sana. Tunapenda kukufahamisha mpenzi msikilizaji, na kila siku tunakuwa bora kukuelezea hii ili kukutengeneza ufanikiwe katika maisha. Asanteni na kushukuru.